Siku ya Ijumaa, brothers and sisters, na tupo tena kwenye Clouds E. Kama kawaida nishakwambia, ukiangalia Clouds E lazima utajua kitu kipya. Nipo na Alikiba. Kama hujui ni kwamba leo umepita mwaka mmoja tangu wimbo wa Mwana utoke. Kuna mambo mengi ambayo huyajui kuhusu Mwana na Alikiba amezungumzia nini mara mwisho na Davido. Utajua leo kwenye Clouds E. Twende na mimi, my name is Shade, keep it locked. E bwana, shout out kwa Alikiba kwa sababu sio wasanii wote ambao wanafanya comeback kwenye game na kufanikiwa, lakini comeback ya Alikiba ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia, mtoto peke yako nyumbani, kipi
Wakati tayari nimesha record Mwana, no, before sija record Mwana kulikuwa kuna ngoma kama 10, yani 11, 12, you know. Lakini sasa sikujua ipi nitoe na nilikuwa naendelea kurekodi. Baada ni kurekodi Mwana ya mwisho, Mwana kurekodi, kaweza kuiona kwamba hii ni ngoma ambayo inafaa sana kwa comeback yangu kwa sababu imezungumzia vitu vingi vya msingi na flavor yake na mdundo, mashairi na nini imekaa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa kipaumbele sana kupewa nafasi ya kutoka, lakini bado kuna ngoma zingine pia zilikuwa zikibishana na Mwana.
Mbona unajitesa sana?
To respect kitu ambacho kita make sense kama hali ilikaa muda mrefu anarudi vipi, you know? Kwa sababu nyimbo inazungumzia vitu vingi na watu walikuwa wamesahau kwamba jamii inasumbuliwa na vitu kama vile nilivyozungumzia katika nyimbo ya Mwana, madawa. Sasa hivi wadada kujuza wamekuwa wengi, vile vile uhalifu mwingi na vile vile familia zinaharibika bila kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii, kwa sababu nahisi starehe zimeongezeka na vitu vingi vya kuenjoy vimekuwa vingi sasa hivi. Kwa hiyo ujio wangu wa Mwana umeweza kukumbusha jamii na vile vile wapenzi wa mziki mzuri wameweza kuenjoy na kuelewa kwamba mziki ambao unahitajika sasa hivi na kudumu kwa muda mrefu ni kama Mwana.
Mbona unawatesa sana?
Wakati nyimbo inatoka hakukuwa na changamoto. Baada ya kukaa na kusikika sana nyimbo, ndio changamoto zilikuja katika video, ambapo kila mtu alikuwa tayari ameshasikiza nyimbo, so amecreate katika mind yake kwamba video itakuwa hivi, you know? Sasa nilipokuja kutoa video ikawa tofauti na walivyokuwa wanafikiria. Nadhani ile ni kosa, lakini nilifanya tu katika way yangu, yani kwa njia yangu mimi mwenyewe, kwa style yangu mimi mwenyewe. Umeelewa? Kwa sababu nilimwafanya watu wakawa wamefikiria, kila mtu amejenga picha ya video itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nilipokuja kutoa ikawa tofauti. Lakini ule tofauti ndio uzuri wa video ile.
Kutwa nzima nalalamie baba, baba yako we mwana rudie.
Kuna vitu ambavyo huvijui kuhusu wimbo wa Mwana. Ulikuwa unajua kwamba ilibidi wimbo wa Mwana ufanyiwe collabo na Alikiba na Fally Ipupa? Hata nilipokutana na Fally Ipupa kule Durban kwenye Mamas, aliniambia hiyo issue. So haya ni mambo ambayo huyajui kuhusu wimbo wa Mwana.
Kitu ambacho ulikuwa hakijui, Mwana ilikuwa ni nyimbo ambayo nilifanya na Fally Ipupa. Beat imetengenezwa na Command Water. Lakini kitu ambacho kilikwenda kutokea wakati nakwenda studio nakwenda kufanya nyimbo nyingine kabisa, nikakuta Man Water ameniandalia beat, akaniambia ile nyimbo yako unataka kufanya na Fally Ipupa hii hapa, akaweka beat. Nikaanza kuflow pale, nikaimba imba, nikaimba imba, nikapata melody. Basi kesho yake nikarudi nikafanya demo. Tukakaa na Man Water nikasema sasa Fally Ipupa anaimbaje hapa? Akasema kwa kweli umeperform vizuri sana. Mimi mwenyewe naona nimeperform vizuri sana. Au tumpe Fally nyimbo nyingine. Tukasema basi poa. Tukajisali tukaona poa basi tumpe Fally nyimbo nyingine, lakini Mwana alikuwa Fally Ipupa imbe.
Kama hujui ni kwamba Kiba hapendi kuweka mambo yake wazi sana. Anasema anapenda surprise, lakini hapa anatuambia mara ya mwisho alichat nini na Davido.
Okay, discussion yetu mimi na Davido it's about yani kufanya kitu ambacho kitafanya history.
Ikawa ikawepo yani siku zote for Africa na dunia vile vile, kwa sababu tunafanya international way, na imani mziki wangu ulisha penetrate zamani tu, na watu tu waone tu kwamba tayari talent hii hapa imerudi tena, na vile vile kuonesha mabadiliko yangu nilikuwa nayo before na sasa hivi ni kwamba ni vitu vingi.
Mbona unajitesa sana?
Tutaachana na hayo, tuongee na wapenzi wawili Shishi na Nuh Mziwanda. Jana wametoa audio mpya Ganda la Ndizi. Shishi Baby huyu hapa anatuambia zaidi.
Idea ya wimbo huu, kwanza nyimbo imerekodiwa muda mrefu kama miezi 8 hivi iliyopita. Tulikuwa tumeenda tu kwa ajili ya kutengeneza nyimbo nyingine, lakini kuna biti fulani ikawa inapigwa pigwa nikawa inakuja kwenye kichwa changu, yani kama ina sound Kiswahili fulani hivi. Nikamwambia no, hii nyimbo hebu tuangalie idea hii ambayo na nini naifikiria inaweza kuwa nzuri. Hebu tujaribu kurekodi. Nikamwambia Mr. T, wakabadilisha chord, wakaanza kupiga chord ambazo zinaenda na kile kitu ambacho nakifikiria. Tukaanza na ile ashangedele una mambo, ashangedele una mambo.
Ashangedere una mambo, ashangedere una mambo.
Ganda la ndizi una mambo, kwa kuteleza haujambo.
Ashangedere una mambo, ashangedere una mambo.
Ganda la ndizi una mambo, kwa kuteleza haujambo. Kwa hiyo ikawa nagonga kwenye kiki zile zile zile. Wakaona kweli idea ni nzuri, tukaanza kuifanyia kazi. Tukarekod, tukapo na Baba Levo. Baba Levo ndo kaandika mistari yangu mimi ya nyimbo. Na Nuh akaimba mistari yake.
Teaser ya huu wimbo ulikuwa na ukweli ndani yake, lakini huo ukweli ukaleta idea ya teaser.
Sijui nisemaje, ila ilitokea bahati mbaya. Ilitokea bahati mbaya wimbo kipindi cha mwezi wa Ramadhani nilikuwa sipo karibu na Shishi. So kwa kuwa Shishi alikuwa na project yake na mimi na project yangu, mimi sikutaka kumshirikisha huyu. Na nikamwambia mimi na Mr. T producer alifanya wimbo, kwa wimbo tuuachie tu. Umeelewa? Kumbe kitendo hicho nilichokifanya mwenzangu alikasirika. Umeelewa? So ikaja kutokea tu vitu vurumai tu ambao binadamu wengine wanakosana pia kazini, sababu muziki ni kazi yake na mimi muziki ni kazi yangu. Tukakorofishana, yeye akamind. Basi ko end of the day naamini watu wametuelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Umeelewa? Kikubwa tumefanya tu wimbo mzuri ambao tumewaachia, so sio mbaya pia sababu wao wanaburudika pia.
Sasa basi, kila siku Nuh Mziwanda anakosea caption kwenye Instagram akiandika kwa Kiingereza. Sasa yeye anasema kwamba anafanya hivyo kwa nia ya kujifunza cause haogopi kukosea. Nikampa swali la Kiingereza. Nuh Mziwanda, what do you like about Shilole?
Okay. I like everything. I like everything. Yeah, but I don't like mbishi. Shishi ni mwanamke mbishi sana. Yani is a girl that is so yani ni mwanamke mbishi kinoma noma. She is so stubborn. She don't want to listen the thing. Yani hapendi kusikiliza unachomwambia.
Lastly, naomba ni introduce video mpya ambazo nimeletewa wiki hii. Ya kwanza ni Emmanuel Austin, kama unakumbuka tulifanya naye interview last time. Hii ni video mpya imerekodiwa Ujerumani, ngoma inaitwa Ruka Juu na yupo na Ben Pol.
Ninapenda unavyocheza, natamani kuchombeza, muziki wetu unapendwa, nikuonyeshe unavyochezwa.